Leo dunia inashuhudia hali ya sintofahamu. Mazungumzo ya nyuklia kati ya Marekani na Iran yako hatarini, na chanzo kikuu kinachotajwa kauli za utata kutoka kwa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Kwa siku za hivi karibuni, Trump amekuwa akitoa matamko yanayokinzana. Wakati mwingine anadai kuwa Iran iko karibu kukubali makubaliano, lakini muda mfupi baadaye anabadilika na kusema hakuna makubaliano bila masharti magumu zaidi. Kauli hizi zimeacha dunia ikiwa na maswali mengi kuliko majibu. Katika tukio jingine, Trump alidai kuwa Iran imekubali kukabidhi kile inachokiita nuclear dust, lakini hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi wa madai hayo. Na upande wa Iran umekanusha vikali baadhi ya kauli hizi. Lakini si hapo tu, Trump pia ameongeza presha kwa kutoa vitisho vya kijeshi, akisema wazi kuwa Iran haiwezi kuruhusiwa kuwa na silaha za nyuklia, na kama mazungumzo yatashindikana, hatua kali zinaweza kuchukuliwa. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaonya kuwa mchanganyiko huu wa matumaini na vitisho unaweza kuvuruga kabisa mchakato wa diplomasia. Badala ya kujenga uaminifu, kauli hizi zinaongeza hofu na kufanya makubaliano yawe magumu zaidi. Wakati huo huo, taarifa zinaonyesha kuwa kuna mazungumzo ya makubaliano makubwa ikiwemo kubadilishana uranium kwa fedha zilizogandishwa, lakini hadi sasa hakuna makubaliano rasmi yaliyofikiwa. Je, kauli za Trump zitasaidia kufanikisha makubaliano au zitachochea zaidi mvutano wa kimataifa? Dunia inaendelea kufuatilia kwa karibu hatua inayofuata inaweza kubadilisha historia. Usisahau kufollow, kulike, kusubscribe na kushare kwa taarifa za motomoto zaidi kila siku.